Mambo, ni Dr. Florence Kanozo. Ndiyo, unaweza kufunga ukiwa una presha kipindi hiki cha Ramadhan na Kwaresma, only if umefanya vitu vifuatavyo. Cha kwanza, umekeep a high blood pressure diary, yani iko diary tokea ya mwezi wa 11 inayoonyesha blood pressure yako. Kwa nini? Hii diary mimi kama daktari ukiniletea inanifanya niweze kuelewa kwamba wewe uko wapi kwenye mwili wako, yaani sasa hivi ugonjwa wa pressure uko wapi kwenye mwili wako, kwa sababu unapofunga pressure ina tabia ya kushuka zaidi. Kwa hiyo kama ukinywa dawa zako za pressure kwa dozi ile ile, pressure yako itashuka kuliko inavyotakiwa. Hali hii inaweza ikahatarisha maisha yako. Therefore, kama daktari wako ameshaona diary yako ya pressure, amejiridhisha, akakubadilishia dozi, then you are more than welcome kuendelea kufunga kipindi hiki cha Ramadhani na Kwaresma. Watu wengine ni wale ambao wapo tayari kubadilisha aina ya daku na futari wanayokula. Wengi wetu futari zetu na daku zetu ziko hivi, zina sukari sana, ni vyakula vyenye spices sana, kwa sababu vingi ni vyakula vya aina ya pwani. And kama haitoshi, almost vyote vinakuwaga ni wanga, tena ule wanga unaoenda kudhoofisha kongosho. Why napigia kelele hii aina ya futari na daku? Kwa sababu ukila hivi vyakula vinaenda ku dehydrate damu, yani content ya maji ndani ya damu inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Ubongo unazalisha kitu kinaitwa vasopressin, inaenda kufanya figo yani zinaenda kukufanya wewe usiende haja ndogo, yani maanake figo zibakishe maji ndani ya mwili. Zikibakisha maji ndani ya mwili, yale maji yanatoka kwenye figo yanaingia ndani ya damu, yanaenda sasa kuongeza presha ya damu, kwa sababu sasa hivi volume ya damu imekuwa ni kubwa, then pressure inapanda. Kwa hiyo hata kama utakuwa unatumia dawa, ukiwa unakula futari na daku za aina hii, presha yako itakusumbua kipindi hiki cha Ramadhani. Sasa daku ipi na ni vyakula vipi, futari ipi ni nzuri? Hydrating foods. Hydrating foods ni vyakula kama vipi? Supu ambazo hazina viungo vikali. Senda kunywa supu kama nini wanahitaji jamani, nini alkasusu. Supu ina viungo mpaka yaani supu umeletewa tu hivi mpaka macho yanakutoka machozi. Ah ah, no. Supu, mboga mboga, matunda, jamii ya kunde, vyakula vyenye fiber. This is going to help you. Actually no, vyakula vyenye fiber havisaidii dehydrate, kuku prevent with dehydration. Vyakula vyenye fiber havikusaidii ku prevent dehydration. Naomba nijirekebishe hapo. Naomba nijirekebishe hapo, ulimi umeniteleza. That doesn't happen. However, matunda, mboga za majani, supu na vyakula visivyokuwa na viungo vikali. Kaa hapo, tumia dawa zako, enjoy mfungo wako kipindi hiki cha Ramadhani na Kwaresma. Kwa machache hayo, nikutakia kila la heri. Nawapenda sana. Bye.